Ousted Meru Governor Peter Munya has rubbished the decision by the Court of Appeal to nullify his election, claiming there was a plot by his political rivals to kick him out. Munya has sworn to fight the petition, but also says he's ready to go back to the ballot. A highly charged battle is expected between two parties allied to the Jubilee coalition, Munya's APK party and TNA, on whose ticket Munya's bitter rival Kilemi Mwiria will vie.
Tutakuja kwenu huu uamuzi ukifika, kama ni kwenda kura tuende, lakini hatungoji kule koti, tunaendelea na koti kwa sababu tuliona ile uamuzi wa hiyo koti ilikuwa na mambo mengine ambayo si ya kisheria. Kwanza wale walitupeleka kotini na wenzao na marafiki zao walianza karamu siku 3 kabla ya uamuzi. Walikuwa wanajua wanasema uamuzi, wanaujua. Sasa sisi tunashangaa, kwani walikuwa wameketi na majaji ndio waweze kujua uamuzi? Hiyo judgment ukisoma haikai kama ni judgment imetoka kwa watu ambao wamehitimu kwa sheria vizuri. Ile judgment wana castigate High Court ndio ilifuata sheria vizuri. Hiyo judgment ilipatikana kwa njia zingine ambazo si njia za kisheria, na ndio sababu tumesema kwa sababu ya haki tutaendelea kuipinga huko juu.